Nitasoma kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 31 mpaka 32. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Amina. Nataka pale, siri hiyo ni kubwa, lakini mimi nanena kwa habari ya Kristo na kanisa. Hiyo ni siri ya kwanza ambayo Paulo anasema ni siri kubwa. Yeye anaongelea juu ya Kristo na kanisa. Siri ya pili ambayo nataka leo nikwambie siri, hebu Wakorinto wa kwanza ule mstari wa sura ya 15 ule mstari wa 51. 51 anasema, angalia nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Hapa nasema angalia nawaambia siri. Na wewe kama unaandika, andika nawaambia siri. Ndio ujumbe huo, nawaambia siri. Tumeziona siri mbili hapa. Paulo analiambia kanisa la Waefeso na Paulo anawaambia kanisa la Wakorinto. Kuna siri mbili hizo, na hizo siri ndio leo nataka nidadavue kwa ajili yako. Siri ya kwanza ambayo Paulo anasema hii ni siri kubwa, ni siri ya mume na mke. Ni siri ya kwamba mume atamwacha babaye na wazazi wake, naye ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. Lakini Paulo anasema hii ni siri kubwa, nami sisemi kitu, mimi nasema kwa habari ya Yesu na Kristo. I'm sorry, Yesu na kanisa. Haleluya. Na mimi hapo nifunge full stop. Sitaki kuongelea kwa habari ya siri hiyo. Hiyo siri wanaijua wanandoa, wanajua mke na mume, wanajua watu waliopo katika siri hiyo. Na ni kweli wapendwa, kuna siri kubwa kwenye nyumba. Napozungumza hivyo watu wanajua wale wanandoa. Sasa mimi nisiendelee kudadavua hiyo, na hiyo inadadavuliwa kwa mahali pake na wakati wake. Hata Paulo akasema mimi huko siendi, lakini mimi nasema habari ya Kristo na kanisa. Unajua kuna mahusiano. Kuna mahusiano kati ya ndoa, mume na mke, na kuna mahusiano kati ya Kristo na kanisa. Na uhusiano mkubwa katika yote hiyo ni upendo. Haleluya. Uhusiano mkubwa pamoja, kama tungedadavua tungeenda huko na huko, habari ya mume na mke, uhusiano mkubwa, siri kubwa ni upendo. Huo kuna upendo wa eros. Kiyunani anasema upendo wa eros, ambayo huko nikienda takuwa nimevunja siri kubwa. Ngoja niwaachie wenyewe wadau wa siri kubwa. Mimi naongea habari za Kristo, mimi naongea habari za upendo wa agape. Haleluya! Huo ndio tunaotaka, huo ndio tunaoshughulikia, upendo wa agape ambao Mungu alitupenda kupita upeo. Mungu akamtoa mwanae wa pekee ili aje afe kwa ajili yetu. Huo ndio upendo ambao tunaozungumzia. Sasa kuna siri ya pili ambayo ndio hasa nayotaka kuiongelea mahali hapa. Paulo anasema, angalia na waambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini kufumba na kufungua tutabadilika atakapokuja mwana wa Adamu. Nachotaka kuongea hapa nini, tukiachana na siri ya mume na mke, ninachotaka kuongea hapa ni habari ya kuja kwa Yesu Kristo. Ninachotaka kuongea hapa ni habari ya kufa. Ninachotaka kuongea hapa ni habari ya mabadiliko. Tutatoka katika dunia hii, tutaenda paradiso, tutaenda mbinguni. Hiyo ndio siri ambayo nataka nikwambie. Na Paulo anasema hii ni siri kubwa. Kwa sababu gani? Wengi hawaijui hiyo siri, na huenda wewe unaijua, lakini huenda sio kwa kina. Leo kwa mchana huu, hebu nikwambie habari ya asili hiyo. Wapendwa, maujumbe kama hizo, wakati huo habari ya kifo, habari ya kurudi kwa Yesu Kristo, habari ya vitu kama hivyo za siri kubwa, ilikuwa ndio jumbe zetu zilizokuwa zinatugusa.
Ilikuwa ndio jumbe ambazo ukiwaambia watu wanatetemeka nazo, kama neno lisemavyo kwamba Mungu anamwangalia yule atetemekae asikiapo neno lake. Na neno la msingi wakati ule lilikuwa ni kuja kwa Yesu Kristo, ni kupaa kwa Yesu Kristo. Yesu atakuja kulitaka kanisa, lakini unaenda, tulikuwa tunaguswa na mambo ya kuzimu kwamba tutakufa usiposimama na wokovu, unaenda kuzimu. Tutakufa usiposimama na wokovu, kusimama vizuri na wokovu, utaenda mbinguni. Na Yesu atakufuta machozi kwa kazi ngumu uliyofanya duniani, kwa utumishi uliofanya duniani. Ujumbe hizo zilikuwa zinatufunga, zilikuwa zinatugonga na kutuimarisha katika wokovu. Lakini leo tukisema habari hizo, wengi watalala. Bahati nzuri tu hapa watalala, sioni nyuso za kulala hapa. Na ukilala nitakushangaa, nitakufuata huko huko. Naomba leo uisikilize hii siri. Haleluya. Hii usipoisikiliza siri hii leo, ambayo huenda hatujaongea habari siku nyingi, habari za kifo, nitakuona wacha. Leo tunataka tuongee habari za kufa. Leo tunataka tuongee habari za kutwaliwa. Leo tunataka tuongee habari za mbinguni. Leo tunataka tuongee habari za kuondoka katika dunia hii. Haleluya. Sasa hiyo ni siri wapendwa. Hata mimi mwenyewe siri hiyo kwamba na kuna swali moja ambalo tungepata muda tumedadavua nalo kwamba mtu anapokufa anaenda wapi? Sasa tutaligusagusa kidogo. Maana hiyo ni siri, nalo tungeanza asubuhi tungepata muda, lakini leo hatutafanya. Na kuna vitu vingi ambavyo vinafanana vya kuzimu, jehanamu, imeulizwa, na kwenye siku ya leo tungetakiwa tujibu, lakini muda wetu tu na sisi walimu tushajipanga. Sasa basi, nataka tuanzie hapo. Nataka tuanzie mambo ya kifo. Nataka tuanzie mambo ya kutoka katika dunia hii. Mwanadamu hapa duniani tupo kwa kitambo kidogo sana. Maisha yetu ya umilele itakuwa mbinguni. Maisha yetu ya umilele itakuwa kuzimu kama au itakuwa jehanamu kama hutasimama na Bwana vizuri. Lakini hapa duniani ni muda mfupi tu. Hapa duniani kinachofuatia ni kuja kunyakua Yesu Kristo au kulala katika Kristo au kufa katika mwili ukaenda kuzimu. Hiyo ni siri kubwa. Leo naomba unisikilize. Jumbe ambazo zinatoka mara chache sana. Kuna aina kuu tatu za vifo kama unaandika. Kuna aina kuu tatu za vifo ya mwanadamu. Wanadamu tutakufa, wanadamu tutaingia katika mauti. Kuna aina kuu tatu za mauti. Mauti ya kwanza ni mauti ya kiroho. Hiyo ndio mauti ya kwanza kutokea.